Tuanze na hili ambapo Tume ya Huduma za Polisi nchini imejipata kikaangoni kwa shutuma za kukosa kutoa bima inayofaa kwa maafisa wa polisi licha ya kuwa wao hukatwa hela za bima ya afya ya jamii kila mwezi. Wakizungumza kwenye hafla ya kuhusisha maafisa wa polisi, maafisa hao walieleza masaibu wanayokumbana nayo tangu kuanza kwa bima ya SHA kuchukua nafasi ya bima ya awali ya NHIF. Kando na huduma za afya, maafisa hao pia wanataka mambo mengine kuangaziwa kama kulipwa fidia kwa maafisa waliojeruhiwa wakiwa kazini, masaibu ambayo wanatishia polisi kuingia mgomo baridi. Clement Masombo anatufungulia taarifa hizi.
So you are playing with us piggy ponky game here.
Wewe ndio unaona kama ni yote. Let me tell you.
So please.
Huyo alikuwa afisa wa polisi anayefanya kazi kaunti ya Makueni akieleza masaibu aliyokumbana nayo akitafuta huduma za matibabu chini ya bima ya afya ya jamii SHA.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Kulingana na madai ya afisa huyo, familia ililazimika kulipa pesa taslimu ili kupata huduma kwa mke wa nduguye licha ya kuwa amesajiliwa na bima ya SHA.
When the wife was taken to hospital, hiyo police yenu police mnasema. The police rejected her. The husband, we could not reach him in Mandera. What did you expect us to do? This is somebody ambaye anatolewa 2,000 plus every month that has made these people to dress well the way they are dressing here.
Afisa huyo alieleza masaibu yake wakati wa mkutano kati ya maafisa wakuu kutoka huduma ya polisi nchini na maafisa wa polisi.
Our answer is we are not filling that form.
Can you choose someone who represent you from Machakos Forum? Nitampea feedback kama atakuwa amepata feedback yenu ya ile vitu yote mmeongelelea hapa.
We are coming from Makueni, madam.
Can I take your number kindly?
Makueni, not Machakos.
I mean Machakos.
We are from Makueni. I personally is from Makueni. So you people, you came here, you don't even understand the audience you are addressing, and you are here pikiponkias.
Ila hakuwa peke yake aliyeghadhabishwa na jinsi SHA inavyofanya kazi.
Lakini sisi tukienda hospitali utaambiwa nini? Huwezi tibiwa. Kwa nini? If you want to improve your services, provide cards to the officers. Kama ni limited, ikuwe limited, but isituandike pale unlimited and it's limited. Why did you not call the service providers for hizo hospitali zenye ziko Machakos?
Huku taifa likiendelea na kubahatisha jinsi ya kutoa huduma bora za afya kwa Wakenya, idara ya polisi nayo inazidi kupata changamoto kila kuchao.
So whatever you're supposed to do, act.
Kulingana na taarifa kutoka kwa wandani wa tume ya huduma za polisi, maafisa wa usalama wametoa makataa ya wiki 2 ama waanze mgomo baridi iwapo masaibu yao hayataangaziwa. Baadhi ya mambo wanayotaka yashughulikiwe ni pamoja na kulipwa fidia ya maafisa waliojeruhiwa wakiwa kazini na kuweka sawa bima za afya za maafisa wa usalama. Clement Masombo, KTN,